Wallahi inna ghayrana min ahli alqubur alladhina kanu ma'ana fi al'am almadi yatamannawna alyawma an ya'udu ila ad-dunya liyudriku laylatan min Ramadan. Wallahi ndugu zangu katika imani, hakika wenzetu wale ambao kwamba tuliokuwa nao tayari wameshatuondoka, wanatamani laiti kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atawapatia fursa ya kurejea duniani waidiriki siku moja, siku ambayo kwamba inapatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wanaitamani siku moja peke yake. Wanasema kuwa laiti wangelidiriki siku kama hii, wangeliimarisha siku yao hiyo kwa taa yake Allah subhanahu wa ta'ala, wangeliimarisha siku yao hiyo kwa kumtaja Mola subhanahu wa ta'ala, wangeliimarisha siku yao hiyo kwa kukithirisha ibada zake Allah subhanahu wa ta'ala, wangeliimarisha siku zao katika kukisoma kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ni wale ambao kwamba tayari wameshatangulia mbele zake Allah subhanahu wa ta'ala, wamelazwa ndani ya makaburi, wanayatamani siku moja ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Vipi mimi na wewe ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala katupatia taufiki kama hii, katupatia fursa kama hii ya kuidiriki mwezi mtukufu wa Ramadhan, umeshayafanya yapi? Je, umeshasoma Qur'ani kiasi gani toka Ramadhani ingie? Je, umeshafanya adhkari kiasi gani? Umeshawafuturisha wangapi? Je, umeshafanya kheri kiasi gani ndugu yangu Muislamu? Almu'minu sadiqu ashaddu muhasabatin li nafsihi min at-tajiri ash-shahih. Kama vile Mtume sallallahu alayhi wasallam atueleza kwamba muumini mkweli ni yule ambaye kwamba ifanyie hesabu nafsi yake. Ndugu yangu Muislamu, kana nafsi yako iulize, hebu toka Ramadhani ianze, umeshafanya kheri ngapi wewe? Hii ni neema, tutakuja kuulizwa na neema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Itumie hii fursa ndugu yangu Muislamu katika mambo yaliyokuwa ya kheri, na usipoteze taimu yako kwa mambo ya kipuuzi. Huu sio mwezi wa mchezo, sio mwezi wa kulala, wala sio mwezi wa kuwa na uvivu ndugu zangu katika imani. Waumini wa kisawasawa, mwezi kama huu ndio mwezi wa kupatiliza yaliyokuwa ya kheri, wa kukithirisha kusoma Qur'ani, wa kukithirisha kutoa sadaka. Huu ndio mwezi wa kuchuma ndugu zangu Waislamu, na kutanguliza yaliyokuwa kheri mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullahu ta'ala, asema hakika hamu kubwa ya wale waliofariki ambao kwamba waliopo ndani ya makaburi yao wanaitamani saa, laiti kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atawajalia awarejeshe duniani awapatie sali moja, wangeliyafanya mengi katika khairati. Kisha anasema wa ahlu dunya yufarituna fi hayatihim fatadhhabu a'maruhum fi al-ghafla diya'an wa minhum man yaqta'uha bil ma'asi. Al-Imam Ibn Rajab asema kuwa wale ambao kwamba wameshatangulia wanaitamani saa limoja katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, wangeliyafanya mengi katika ya kheri. Lakini sisi ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia fursa hii, ametupatia chance kama hii, tunakuwa ni wenye kulala, tunakuwa ni wenye kuleta mchezo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wengine utawapata tunapoteza muda wetu mchana mzima, tunaumaliza katika mambo ya kipuuzi, tunamaliza katika mambo ambayo kwamba yanamwasi Allah subhanahu wa ta'ala, tunamaliza mchana wetu katika ghafla. Unampata Muislamu mzima amefunga siku nzima na wala hajakuwa na nasibu ya Al-Qur'an Al-Karim, hajakuwa na fungu katika kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Vipi wewe funga yako ndugu yangu Muislamu? Huu ni mwezi wa kupatiliza yaliyokuwa ya kheri, ni mwezi wa kuwekeza yaliyokuwa ya kheri mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala, wala sio mwezi wa kulala na kucheza ndugu zangu katika imani. Yurwa anna rajul